Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma.
Wapendwa watazamaji wa channel pendwa kabisa, channel Istiqama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani za Mola na rehma zake na baraka zake ziwe juu yenu. Tukiendelea vipindi vyetu vya jukwaa la Istiqama, bila shaka Muislamu aliyekuwa na nguvu ni bora na anapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko Muislamu au muumini aliyekuwa dhaifu, na katika kila hali kuwa na imani ni kheri kubwa kabisa. Na Uislamu unamwelekeza huyu Muislamu ili awe na nguvu na vile vile Uislamu umenusuriwa kama alivyokuwa anasema Abu Hamza Shari, wa hal kana ashabu nabii sallallahu alaihi wasallam illa shababa, je, walikuwa ni nani basi kama sio vijana ambao walikuwa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Katika mradi huu tutakuwa leo na mgeni mkubwa kabisa ambaye anatufanya tashrif na takrim, lakini pia mgeni huyu ambaye atazungumzia swala zima la riadha tutamjua baada ya mapumziko mafupi. Kaa hapa hapo kana channel yako pendwa, Channel Istiqama.
Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma. Kwa maneno mazuri ya hekima. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma.
Tumerudi tena wapendwa watazamaji wa channel pendwa kabisa, Channel Istiqama, tukiwa labda una hamu kubwa ya kumjua ni nani mgeni wetu tena wa leo, si mwingine bali ni kipenzi changu mkubwa kabisa Sheikh Ahmed Al-Ghaithi. Assalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako? Salama.
Alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Tumefurahi kuona sisi kwa mara ya pili.
Na mie nimefurahi sana kwamba kuniita mara ya pili hapo kwenye channel yetu Al-Istiqama.
Na jazakallah khair. Labda kupa fursa kwa mkia ndugu zako watazamaji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Watazamaji, tuko tena hapo channel yetu Istiqama, na insha Allah rabbil alamin tukupeni faida inaweza kuitumia kupata fuu insha Allah, insha Allah taala.
Na inshallah taala, kama alivyosema ndugu yetu, kwanza kabisa namuitikia asalamu yake kwambia wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.
Alayhi salatu wassalam.
Abu Ahmed, katika kipindi kilichopita tulikuwa tumetilia manani zaidi upande wa chakula na tulikuwa tumeanza kidogo katika upande wa riadha.
Naam.
Labda tuanze pale tulipofikia katika kipindi kilichopita.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin ila yawmiddin.
Allah.
Sie inabidi turudie kidogo kwenye jambo la chakula, tuliingilia ala tul. Chakula ni muhimu na tuunganishe.
Tuunganishe manake. Naam.
Tumesema kwamba pasenti fulani 75 pa 80 90 inafika, ni muhimu sana mtu kujiweka sawa kimwili, lakini inafatiliza haraka. Naam, na wa fil harakati baraka.
Haraka wa fil harakati baraka. Naam.
Naam, 100%.
Naam.
Watu wengi wamezungumzia time nzuri ya kufanya mtu practice au exercise na riadha.
Riadha.
Sasa ni kweli tutazungumzia vipindo vitatu kwenye maisha ya binadamu: asubuhi, mchana, jioni na usiku. Ishakuwa vine hii, lakini mtu unaotaka kupunguza uzito, practice usubuhi ni muhimu sana.
Naam. Hiyo tuzungumzie baada ya sala alfajiri
Baada ya salati alfajr, paa ikifika takriban hivi kwa Kiswahili pa saa 3 ni sawa.
saa 3.
Ni sawa.
Mashallah taala.
Naam, kwa kihapo au kwa kizungu ni saa 9, saa 9 au saa 3.
Naam. Naam.
Ni time nzuri sana mtu kutaka kupunguza uzito.
Kuanzia baada ya saa alfajiri mpaka saa 3 au saa 9, hapa ni time nzuri sana ya riadha.
Naam, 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 sana sana sana. Sasa mwili wa binadamu unakwenda sana na jua.
Allah.
Kwa mujibu ya ile jua liko wapi na mwili wako wewe inaathirika sana. Ndio maana subuhi paa saa 3 inaweza kafika paa 4. Ni time nzuri sana mtu kufanya riadha, kupunguza mwili, kupunguza mwili.
Fanya riadha. Kupunguza mwili.
Watu wanataka kupunguza mwili ni time mithali naweza tukaisema.
Ndiyo. Mashallah taala.
Baadaye unaweza hasa jioni utasema mimi niko kazini na tabu kumambo kuamka mapema na baada ya alfajr na hivi na sawa. Jioni unaweza ukafanya.
Kuanzia saa 10 au saa 4 jioni pale.
Jioni pale unaweza ukafanya, na hivyo unafaidika na faida yake itakuwa nzuri, lakini narudia tena, kwa faida zaidi itakuwa time ile.
Naam.
Usiku unaweza ukafanya ukapata faida, lakini faida zaidi itakuwa kule. Lakini usiku mie sana nitaika kidogo line tatu nyekundu.
Allahu akbar.
Usiku imetajwa kwenye Qurani ni kitu yani, asante.
Ja'alna al-laila libasa. Allahu akbar.
Sasa Qurani ishashusha kitu kaa hili, mimi na wewe tunajitahidi na tunajaribu na tunaweza kufanya hivi na kiilmu na kiilmu na kinakwenda tukirudi, yote haya
Tunakwenda kinyume na maumbile ya binadamu.
barakallahu fik.
Allahu akbar.
Hapo hapo umesema kwamba lakini ikiwa mtu inabidi hana muda, hana time, ibidi kikazi kashughulika na vitu na vitu vya dunia mengi na ana kazi na baadaye ana kazi nyingine, asomesha watoto, anafanya pa jioni afanye nini tena bora afanye kuliko kumkataza.
Huenda kazi yake namchukua asubuhi mpaka jioni. Naam.
Lakini ikiwa mtu ana choice na anataka kupunguza uzito, basi nitamwambia afanye asubuhi.
Kwanza asubuhi.
Ikiwa mtu ana choice na anataka kutia muscle kidogo, kujijenga mwili na stamina mbili, kujenga mwili na stamina.
Kujijenga mwili.
Sasa stamina ni pumzi, anakuwa na pumzi nyingi kwenye
Morali wanasema.
morali kwenye riadha fulani, kwa sababu mpira, mbio, baskeli, kuogelea, kubeba vyuma, yote inahitajia pumzi, kwa sababu ni kubeba vyuma ni stamina, yote ni stamina, yote ni stamina.
Mpira, mbio. La shak, la shak, la shak.
Basi afanye jioni. Ona hapo tumesahau usiku, hajasahau.
Ndio.
Nisema kwamba time mithali ni hii na hii.
Ndio, ndio, ndio.
Usiku time ya kupumzika, ujijenge mwili, ule chakula, upe mwili wako
Kabisa. Allahu akbar. Wa inna libadanika alayka haqq. Wa linafsika alayka haqq.
ujirecover yale mariadha uliofanya usubuhi kwa kupunguza uzito au mifanya jioni kwa kubuild stamina na muscles, usiku uyajenge,
Naam. Unayajenga kuyapumzisha.
kuwapumzisha.
Allahu akbar.
Naam, naam.
Ndio, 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 ndio.
Hii hapo time mithali ya kufanya kila kitu. Sasa tushazungumzia time, tuzungumzia haya mariadha yenyewe, na nilizungumzia kwenye kipindi iliyopita ile kwamba kuna vitu vingi inabidi mtu kuviweka na kujichunga.
Kipindi kilichopita.
Mwanzo huo mwili wako wewe, tazungumzia mwanzo kwa age yako ni muhimu sana, umri wa mtu.
Umri wa mtu.
Sasa wewe mtu mzima, mtu kiasi, kijana, mtoto mdogo, mtu mzima mzee sana, na kuna matokeo mengi.
Kijana, mtu mzima, mzee.
Halafu hali ya mwili wako umezidi uzito kwa sana, kwa kiasi, mwembamba sana, dhaifu, huna muscles kwenye mwili wako.
Uzito.
Sasa zote hizi inabidi mtu kabla ya kuanza hii riadha yenyewe ujue na ugundue uwezo wako na riadha gani inakufaa.
Aha, lazima mtu ajijue kwanza mwenyewe, ajitambue.
Naam, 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 ajitambue.
Naam, naam, naam.
Na alafu kujitambua wenyewe tulizungumzia hivyo hivyo kwamba mtu asijajie history yake.
Asiishi leo na nguvu ya zamani.
Ala. Mimi nilikuwa hivi, mimi nilikuwa vile, mimi nilikuwa na uwezo huu, mimi nilikuwa na uwezo ule.
Na
Hizi katika vitu
alipokuwa na kochi 70, alikuwa anazunguka kiwanja mara 20 hivi na mara 20 hivi.
mara 20, sio mara 20 hivi alikuwa anapanda kishuka kinuna kinuna. Na yote haya tulizungumzia sie inashughulikia chakula hivyo hivyo na mwili wako.
Bila shaka. Kwa hivyo kwanza mtu kama anamwambia akhui Ahmed, Atapofuatilia kipindi hichi asiache kufuatilia kipindi cha chakula, arudie kule kwanza.
Naam. Naam.
Naam, ni kitu kimoja.
Arudie kwa sababu zote hizi mbili zinafuatana pamoja.
Naam, ndio.
Na hata mtu akisomea siku hizi imekuwa masomo ya kweli kweli ya maendeleo ya mbele, MA, master na mambo haya unachukua pamoja kwa sana.
Allahu akbar.
Inabidi hata ukichukua kuna muda fulani hivi lazima ukisomea hii lazima usomee hii, na ukisomea hii lazima usomee hii. Zinakuja pamoja.
Mashallah taala. Umri wa mtu.
Umri wa mtu. Sasa umri ni muhimu sana katika vitu na hivi. Akisie katika vitu uvokisia hiyo riadha unaamua yeye kuifanya. Sema anataka kutembea kwa kokote ulikuweko, yuko upande wa Gulf hapo kuna joto, joto kali, yuko au yuko Ulaya kuna baridi kule, au hali ya katikati kwa Afrika daima ni kwa katikati katikati, mara nyingine kwa joto, lakini joto lao si kama la hivi, na mara nyingine kwa baridi, baridi si kama hivi.
Joto kali au hali ya hewa wakati kwa kati. Ndio. Naam. Naam.
Wewe ukienda kutembea, unatembea pa ukifika kwenye hadi yako siku ya mwanzo ile, halafu ukisie umeona time yako, na halafu ujikisie mwenyewe, amefika hapo, ishamaliza siku ile muda fulani, na ile kutembea yenyewe ulikuwa natembea kwa nguvu gani, imekwisha. Siku ya pili ajikisie mwili wake kamkia aje.
Aha, yeye atakuwa ndio daktari wa nafsi yake kujipima.
Naam, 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 kwa sababu nimekuambia mara ile kwa kuhusu chakula hivyo hivyo inawafikiana na kuhusu riadha, kwamba we na ndugu yako mzaa baba na mama si sawa sawa,
Riadha. Ndio, ndio, ndio. Sio sawa sawa. Naam, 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 naam.
japo mtaona shape moja, mwili mmoja na nini, lakini mtakuja kutembea mkapanda jabali, wewe ukafika nusu yake, akayamaliza yote, ilikuwaje?
Kweli. Aha, naam, naam, naam.
Kuna tofauti kidogo, kila mtu na mwili wake. Sasa na asikisie siku ile ile kishamaliza. Hasa mimi nazungumzia watu unaoanza kufanya riadha. Watu wanaanza kufanya, aende akafanya riadha na siku ya mwanzo ile ajitahidi kidogo. Na kutembea ni kitu kizuri kuanzia.
Ndio.
Hata akiwa mtu aya nilizungumzia mwanzo ana history nini, aanze kutembea mwanzo, atembee, kishamaliza ile kutembea, anaona leo umefanya dakika fulani, saa fulani, shamaliza.
Atembee kwanza.
Siku ya pili akisie aone mwili wake ilikuwaje. Kaamka mwili wote unamuuma, amevunjika, hawezi, na hii ni kawaida kawaida.
Vunjika vunjika. Kawaida.
Basi atajijaji, basi jana kidogo ilikuwa zaidi kuliko uwezo wangu. Kaamka mwili unamuuma kiasi, basi ile ni nzuri.
Ni kawaida.
Kaamka hana habari kama katembea jana, basi jana hajatembea,
Ilitakiwa ongeze zaidi.
hajatembea.
Allahu Akbar. Ndio.
Hajatembea. Hasa nizungumzia kwamba huyu ndo mtu ndo kwanza anaanza baada ya muda fulani ya kusimama kufanya riadha, sawa.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Na kwa mujibu hii vitu vingine, kuna vitu vingine nyingi inamsaidia binadamu kuongeza stamina na nguvu za mwili na zinaongeka pamoja, kwa sababu wewe huwezi ukabeba vyuma kwenye mikono tu, miguu vipi? Huwezi ukabeba kwenye mikono na miguu, tumbo vipi? Huwezi ukabeba mikono na miguu na tumbo vipi? Mgongo. Huwezi ukashughulikia muscle ya mbele bicep ukaignore tricep.
Tricep, naam.
Sasa unajaribu, na hapo age haiji ni, lakini kila mtu anachagua kitu inakuwa kwa uwezo wake munasib kwake.
Mnasibu kwake. Naam, naam.
Utanambia mimi sitofanya bicep wala sitofanya tricep wala sitofanya tumbo wala sitofanya mguu, mwili ni yote inakuja pamoja, ni system.
Ni system, yani mtu na vijana hao ni wengi leo, akhi Ahmed, utamkuta kijana yani huku amejijenga vizuri, hapa kitambi, miguu dhaifu, kwa hiyo hajafuata ile system ya kujenga mwili mzima.
Naam, naam. Oh, yo, sawa, naam, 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 naam. Naam, naam. Na hasa ukizungumzia vijana, mi daima nitawapa barua ni kali sana kwamba nyie si ma professional. Usiingie kwenye YouTube ukaona jamaa fulani mzungu au hata Waarabu wamekuwa wengi au Afrika wa ma professional, unakwenda kufuata system yake yeye, haifai. Nenda we daiman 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 uchague we beginners na watu wasiokuwa ma professional.
Aha. Allahu akbar.
Ujitahidi kwenye gumbe hili au kwenye kwenye channels hizi.
Na nafikiri hapa Akhu Ahmed, labda utaniunga mkono, kuna hatari kubwa sana kufuata watu ambao tayari wameshabobea, ni maprofessional, hasa katika upande wa kutumia ma injections na ma steroids na ma hormones na mambo kama hayo.
Naam. Naam. Naam, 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 naam. Asa hapo hapo mambo ya steroids na hormones, na nitakwambia kitu kingi, hata ma supplements. Mie tumezungumzia habari ya chakula channel iliyopita, sasa hivi nazungumzia habari ya riadha, na riadha zinakuja nyingi ma supplement. Mimi nakwambia katika watu against supplement 100%.
Masindano, manini,
Hata usifikie mashindano, mimi nazungumzia powders. Powder inahusu protein.
powders, the bodybuilders haya,
Wanatumia wengine hata si bodybuilders, wanasema nahitajia protein kwenye mwili, kwenye mwili. Sasa protein ziko kwenye vyakula, kuku, samaki, nyama, mayai, yeah.
kuku, samaki na zinaitwa nini ile bukuliyat, baadhi bukuliyat.
Bukulia nyingi zote zote zinazo, alafu mushroom, broccoli.
Naam.
Wewe unajua kwamba broccoli ina protein zaidi kuliko nyama.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.
Naam. Mushroom hasa kwa rangi zake za brown, mushroom kwa Kiswahili wanaita nini?
Uyoga, uyoga.
Uyoga una protein nyingi kuliko kuku.
Naam. Ndio, mashaallah.
Naam. Sasa watu wengi hawajui, na kuna supplements natural nyingi sana.
Naam, naam.
Tamam, na advise kwa hasa watu wanaofanya mambo riadha na mambo kutembea na kuogelea na kubeba vyuma na kinyumbani, wote hawa waende wakatizame wakagundue chakula gani inafatana na riadha anaifanya yenyewe na kigeneral, kwa sababu mwili kuijenga mwili ni kitu muhimu sana, kutoka miguu yako mpaka kufika kwenye kichwa, hata inajenga akili.
Riadha ambayo anaifanya. Naam, naam. Hata akili. Naam, bila shaka.
Mwili unajenga akili fil jism salim.
Al-aqlu salim fi al-jism salim, akili iliyokuwa
Naam, we akili yako ikiwa unaihangaisha kimwili, we mtu mwili wako una matatizo mengi kwa kila aina, basi akili yako haiwezi kufanya kazi sawa.
Naam. Sana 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 sana.
Naam, inahangaika sana akili yako. Huwezi ukatoa results zote.
Akhu Ahmed, kwa sababu ya ili tupate kuyapata mengi kupitia wewe insha Allahu taala, vile vile nazungumzia swala la kwamba huyu anayefanya riadha kama ni mwanamke au mwanaume, hili unalizungumzaje?
Sawa, hapo kuna tofauti nyingi. Riadha ya wanawake na wanaume ni tofauti. Sasa hivi ndugu zetu, dada zetu, anti zetu, khalo zetu wanataka wao wafanye riadha vile vile kama wanaume. Ah, tunaweza hii, tunaweza hii. Miombwa sie na nyie tofauti.
Aha, walaysa dhakaru kal untha. Aha, mwanamke sio sawa na mwanaume.
Naam. Naam, naam, tumeombwa tofauti.
Naam.
Na hii kuombwa tofauti ina rahma kutoka Mwenyezi Mungu kubwa sana. Inabidi riadha zenu nyie ifatane na riadha ya wanaume, lakini iwe tofauti. Mwanamke unojibeba kama vyuma akawa kama mwanamume, sijui mimi na wewe wanaume, alhamdulillah rabbil alamin, uzuri gani unaoona kwenye mwanamke huyu? Hamna uzuri wowote uliotokea.
Allahu akbar. Unahisi kama anashirikiana nawe katika wanaume.
Anakuwa kaka umekaa kama mwenzako, anajiita sijui Salma, ukaa umekaa na Salum. Sasa faida yake nini?
Naam.
Sisi tusifate kile kitu tumeona kule.
Naam, naam. Naam.
Mwanamke akae kimwanamke, sema awe mzito, azidi uzito, la.
Ndio. Ndio. Samahat Sheikh Al-Mufti Ahmed bin Hamad bin Suleiman Al-Khalili katika maneno yake kusema mwanamke taban anazungumzia swala hili kwamba akijiweka manyama mwanamke akawa kama mwanaume tayari ameshakuwa kwa kimwili, bali anakuwa na sharisa kadhalika anapofuga makucha tayari ameshakuwa ni asadun, yani kama vile simba mkali.
Naam, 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 subhanallah, naam, naam.
Kwa hivyo anakuwa ametoka katika maumbile ambayo atakiwa ulaini na wanaume wake.
Na hapo sisemi kwamba wajiache.
La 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 la, wala tumaanishi hilo.
Mtoto mwanamke ana watoto wawili, watatu, wanne, hili kawa mzito, kawa nini, akitembea hujui.
Masuli za tumbo labda zimeanguka.
Yote haya narudia alif kijiti kwamba chakula kizuri ni muhimu sana, yatarudisha mwili kwa kila kitu kwa uzuri, alafu riadha fulani, hata kutembea tu, na kuna mambo mengine unaweza ukayafanya nyumbani.
Aha, hapa muhimu sana hapa kwa sababu Qur'an inamwelekeza mwanamke zaidi kukaa nyumbani, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj jahiliyatil ula, na kaeni manyumbani kwenu.
Asante, barakallahu fik.
Sasa ni riadha zipi ambazo labda mwanamke ukhti wetu tumsaidie kwamba anaweza kuzifanya nyumbani, hatimaye huenda akawa hana ulazima kutoka nje na kwenda katika gym?
Naam, Hapo umesema kitu muhimu sana.
Kitu muhimu hicho tutakwenda katika mapumziko kurudi tena inshallah taala. Unasemaje kwa Jazakallahu radhi.
Inshallah.
Mpendwa mtazamaji, tumefika nusu ya kipindi cha leo, hadi tutakutana katika kipindi katika nusu ijayo inshallah taala.
Inshallah, barakallahu fiik.
Kaa endelea ukanda channel yako Istiqama na kupenda na ukaipenda channel Istiqama.
Istiqama, Istiqama, televisheni imara, chaguo la waja wema, wakumbuka wa akhera.
Wakumbuka wa akhira. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma.
Tumerudi tena wapendwa watazamaji wa channel pendwa kabisa, channel inayokupendeni na mkaipenda, channel Istiqama Swahili TV, tukiwa bado tupo ndugu yetu mpendwa, ndugu yetu Ahmed ibn Mas'ud Al-Ghaithi. Assalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu tena.
Asante, tuko nyumbani hapo.
Na sana sana sana.
Alhamdulillah, nakaribisha, niko nyumbani kwangu. Alhamdulillah.
Jazakallah khair. Ni nyumbani kweli kweli. Akhu Ahmed, ulikuwa unazungumzia mwanamke na riadha, labda tuendelee.
Alhamdulillah. Mwanamke na riadha. Mwanamke na riadha ni muhimu sana. Na alafu mie kabu utajwa na dini yetu kwa mambo, jambo kukaa nyumbani ni muhimu. Unahitajia mita 2 kwa mita 2.
Aha, mita 2 kwa mita 2 ili afanye riadha nawe fiti ya kutosha, ya kumtosha yeye mwanamke.
Inatosha. Ile afanye riadha. Awe fit. Ya kumtosha hata avuke ile kumtosha.
Allahu akbar.
Naam.
Aha.
Naam. Kwa sababu riadha na hapo nazungumzia wanawake, kwa sababu kwa mujibu ile wanawake wameombwa kidini wakae nyumbani. Mita 2 kwa mita 2 anaweza kafanya riadha zote anataka yeye, lakini riadha yenyewe ifatane na jambo matatu.
Mambo matatu.
Mambo matatu. Ya mwanzo ni binti au kaulewa, na kiwa kaulewa kazaa au hajazaa.
Aha. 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 Kwa kwanza ni binti, alafu
Kuna kidogo ni binti itakuwa kuna tofauti kidogo.
kaolewa, na kama kaolewa amezaa au hajazaa.
Kaulewa tofauti kidogo.
Aha.
Kuna kwa sababu hapo tunazungumzia kidogo kiilmi, kwa sababu binti inakuwa tofauti zile enzymes zake na nini inakuwa tofauti. Ikishaolewa enzymes zinabadilika kidogo, enzymes zilizokuwa naye, na alafu akishazaa kuna mabadiliko mwingine, kwa sababu mwanamke akishazaa, akizaa kawaida inakuwa kidogo mafupa ya kiuno chake inapanuka, na ikishapanuka ile mafupa ya kiuno chake inakuja naye kidogo kuna manyama na nini zinapanuka naye, muscles fulani, ligaments kwa kizungu, na muscles fulani zinapanuka naye, ile ina vary, unapata anaweza kaongezeka kilo 1.5 mpaka kilo 3 baada ya kuzaa.
Enzymes. Allahu. Nyama zenyewe pia zinapanuka na baada ya kuzaa.
Sasa mwanamke anakuambia kabla kuzaa alikuwa kilo 60 hivyo kuwa nini mwiposwa na hivi, baada ya kuzaa anataka kurudi kilo 60 tena.
Allahu.
Akirudi tena kilo 60 inawezekana inakuwa kama mwembamba zaidi. Lazima ajue kwamba mwili sawa inakuwa 61 pa 63.
Hapa tunazungumzia ratio ya urefu na nani ya akhi.
Taban ratio ya urefu na lakini mimi nazungumzia ile perfect way. Kuna ratio ya urefu kwa wanawake, urefu wake ile ikiwa mita moja na kilo mita moja na santimita 30, basi itakuwa kilo 30 ni sawa kwake.
Sentimita kadha. Taala.
Lakini ndio hamna, nazungumzia kidogo kilo sema mita moja na 60, basi 60 ni sawa kwake. Kishazaa unaongeza kilo 2 pa 3.
Aha, kwa 63 kwa mfano.
Naam.
Aha.
Unaongeza ile inakuwa ni perfect weight kwake.
Sasa hizi kilo ambazo zimekuwa ni ziada baada ya uzazi zinakuwa ni kilo mbaya kwake au nzuri kwake au vipi?
Naam. Nzuri sana kwake. Na alafu katika vitu wanawake wa siku hizi, tuzungumzia wote, hawajui kwamba kunyonyesha mtoto ni katika vitu unapunguza uzito.
Uzito. Allah, kumnyonyesha mtoto kunapunguza uzito.
Naam, naam. Katika vitu unapunguza sana nini?
Uzito.
Uzito. Na katika kitu natural inamfanya mwanamke asipate mimba tena.
Allahu akbar.
Mawili yanatokea katika wakati akiwa mwanamke ananyonyesha kwa mujibu ya kunyonyesha mara 6, 7, 8 pa 10 kwenye siku mtoto.
Katika wakati wa kunyonyesha. Allahu akbar. Walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilain.
Naam, haulaini kamilain. Sasa ile haulaini kamilain ilivyotajwa Qurani hapo tasimama si watu wa kutafsiri, lakini vipi
Naam. Nyonyesha.
atanyonyesha haulain kamilain na atapata mimba kwenye hii? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akashusha hii aya karima inawadhih kwamba kweli akiwa ananyonyesha sawa kavyotakikana hatopata mimba, kwa sababu akishapata mimba itakatika maziwa.
Allahu akbar.
Baada ya muda, nadhani baada ya miezi 4 nadhani
Bali hata anakatazwa kunyonyesha baada ya kupata mimba kwa sababu atakuwa anapoteza calcium mwilini ita.
hiyo akapata mimba. Ana mambo mengi aslan, si kama hivi aslan, na maziwa haikai muda mrefu, na nadhani miezi 4 kishapata.
Allahu
Lakini akiwa mwanamke ananyonyesha sawa sawa, mawili yanatokea. Mwanzo hapati mimba, ya pili anapunguza uzito.
Uzito. Mashallah taala.
Sasa tarudia jambo la exercise. Exercise yenyewe rahisi sana, anaweza kufanya kwenye 2 meter by 2 meters. Mwanamke hahitaji kufanya mengi. Kuna jumping jacks. Wewe unaweza ukaicheki hata kwenye internet, what is jumping jacks? Anaweza kufanya jumping jacks, anaruka anafanya hivi.
Jumping jacks.
Hizi jumping jacks anafanya kila mtu, anatarudia jambo lilozungumzia mwanzo, kila mtu na uwezo wake. Usione yule unaofanya pale kafanya 3 minutes ukafanya wewe 3 minutes. Unaweza ukaanzia 30 seconds, ukapumzika 30 seconds, ukafanya 30 seconds, ukapumzika 30 seconds, ukafanya 30 seconds, ukapumzika 30 seconds.
Ndio.
Hapo we usha nini?
Hadi uzoee.
Kidogo kidogo, halafu wewe unajikisia. Na alafu ukavyosema mwanzo yote ndo kwa mfano ile ile. Usiku wa pili ushamaliza, miamka asubuhi mwili unakuuma kibao, basi jana ulizidisha kidogo. Mwili unakuuma kiasi sawa, haukumi basi hujafanya practice jana.
Hujafanya practice.
Ile ile ni judgment, ni ile ile.
Allahu akbar.
Unajijudge mwenyewe. Kila mtu kavyosema kwamba jambo la chakula ni individual, inamhusu Sheikh Rashid peke yake, jambo la riadha inahusu Sheikh Rashid peke yake.
Allahu akbar.
Usijaji watu wengine. Si tunafanya riadha tujiweke kwenye shape nzuri, na tunakula tujiweke kwenye shape nzuri. Hatufanyi kwa kutanafas. Kuna mashindano, hatuingilii mashindano, hatuwafati ma professional.
La la la. Naam. Tunataka tu afya nzuri, mwili mzuri, fiti.
Afya nzuri, mwili mzuri. Ukija ukaulizwa akhera, huulizwi aslan, kwa sababu kweli umejitahidi kwenye jambo hili na mutla kujichunga mwili ni amana.
Ulihifadhi, ulichunga mwili. Allahu akbar.
Sasa tushazungumzia hii, kuna vitu vingine very simple, kwa sababu inabidi upractice mwili mzima. Kuna upper body, kuna push ups unafanya katika push up kwa wanawake, hata wanaume usoweza, unafanya ya magoti, kwa sababu push up inafanya mwili wako wa juu wote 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 unajenga kila.
Wa juu ujijenge.
Mimi nizungumzia bicep, nizungumzia tricep, nizungumzia shoulders, upper back, nizungumzia chest, yote yote hii upper chest, sio lower chest.
Tricep, mgongo.
Yote hii inafanyikana kwa push up tu. Na push up yenyewe inaweza kawa kawaida au inaweza kawa hata kwenye magoti. Kila mtu na uwezo wake.
Mashallah taala.
Lakini katika vitu muhimu sana unaweza kufanya, na hivyo hivyo unavyosema, siku ya mwanzo fanya tano, alafu upumzike dakika second 30 tu, alafu urudi tena ukafanya tano. Hata ufanye matatu tu, si kitu. Kila mtu na uwezo wake.
Ndio.
Siku ya mwanzo, siku ya pili, siku ya tatu, unaendelea unaendelea paka utafika kwenye ile target yako, utakuwa hufanyi tena ya magoti. Hii moja. Ya pili kuna ya miguu. Ya miguu hapo hapo nitasema squats. Squats, okay, unakuwa unashuka ukipanda, unashuka ukipanda, unashuka ukipanda, kila mtu anaweza. Na hapo wanawake na wanaume kuna tofauti kidogo. Mwanamume anashuka pale inakuwa miguu yako ni angle ya 90 degrees.
90 degrees.
Mwanamke anashuka zaidi,
Ana uwezo huo.
si ana uwezo, mafudhi ashuke zaidi, kwa sababu hapo laisa dhakara, hapo kuna tofauti.
Naam. Aha. Kaluntha.
Unajenga kitu tofauti na wanawake ukishuka ile chini, na si mafudhi ujenge na wanaume.
Aha, aha, aha.
Naam. Mwanamume anashuka 90 degrees alafu apanda tena, na alafu kupanda yenyewe kwa wote wawili, mwanamume na mwanamke, usifike hadi ya kupanda ukasimama straight.
Ukasimama straight.
Kabla kusimama straight ushuke tena, ufanye pao umalize ile set yako, kwa sababu si nzuri kwa goti.
Aha. Aha. Mimi nitamuomba ndugu yetu Ahmed Al-Ghaithi katika labda tuzungumzie baada ya kurekodi vipindi hivi fi mustakbal insha Allah taala, labda utatupatia vipindi ambavyo utavitoa mwenyewe kupata taaluma mbalimbali za watu wapate kupata faida insha Allah taala.
Naam, naam, insha Allah taala, biidhnillah taala, tufanye ijtihada na khatwa kwenye jambo hili, na kwa hivi sasa hivi tunajitahidi, na kuna ndugu zetu wanaotaka ilmu kwa zaidi kufungua website, na itakuwa kuna Instagram na kuna link ya Facebook na kuna live demonstration na kuna ma competition, na tunafanya kitu kizuri, na nia yetu na raghba yetu kama sema mwanzo, si tufikishe hili jambo muhimu sana, kujitunza mwili wako weye binadamu Muislamu kwa uvyowezekana.
Naam. Sana sana. Sasa tunapozungumzia vile vile mazoezi mengine, labda kama una kulizungumza ziada katika upande wa mazoezi ya mwanamke nyumbani, alafu tuhame katika pointi nyingine.
Naam. Insha. Baada ya hivi Katika vitu muhimu ni core area wanaita wao, ni muscles za tumbo na muscles ya mgongo ya chini.
Na hizi muscles hizi akhui Ahmed zinazungumzwa sana na wanawake baada ya uzazi, hasa anapozungumzia labda tumbo linakuwa limelainika, wengine ngozi zinaanguka, inatokea tarahulat upande wa manyama inatokeza upande wa tumbo wa kulia na kushoto.
Naam, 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 بالضبط, naam, wa kushoto.
Naam.
Sasa kuna exercise rahisi sana unaweza ukafanya abs exercise, lakini katika hii core area wewe unataka kuinvolve much more than nini, unataka kuinvolve muscles zote mbili pamoja. Kuna exercises unazifanya inakusaidia kwenye zote mbili hapo hapo, exercise za tumbo na yote ni zaidi kuliko exercise, ni more less like wao wazungu wanaita stretches. Kidogo unaji stretch kwa Kiswahili unaji nini, unajinyosha kidogo, unajinyosha zile muscles, lakini ile kwa moja ile tarika una moja ulivyonyosha ile wewe una practice ile exercise ya tumbo na ya mgongo.
Kuzinyosha nani muscle. Ndio, ndio, ndio.
Sasa ushafanya hizi jumping jacks, ushafanya push up, ushafanya na squat, na hii exercise unafanya the core area kinyumbani. Na mimi daima nawaambia kila mtu, watu wanaonifuata mie, watu wanaofundisha mie, nawaambia unahitaji dakika 15 mpaka dakika 25. Sasa ukiwa wewe ni mke, ni mama watoto, unafanya kazi, inabidi urudi upike, utopata nafasi
Dakika 25.
dakika 25.
Mbona unakaa na simu saa nzima?
Hapo hapo utasema na kuzaa kufata musalsal na masaa mawili
Naam. Msalsal masaa mawili. Dakika 25 kwa ajili ya nafsi yako unaikosa.
na atatoka atakwenda kutembea manjiani. Tembeeni nyumbani jamani, tembeeni nyumbani. Nyinyi wanawake, Mwenyezi Mungu na dini hii imekuwekeni ni jauhara, ni khazina, ni kitu kizuri sana na thamani kubwa sana, na thamani hii mkae nyumbani na mwe wazuri kwa mume zenu 100%, 100%.
Ni jauhar khazina na thamani. Bila shaka, naam. Ndio, ndio, ndio.
Na kiwa mabinti mwe wazuri kwa hao baba zenu, mama zenu, na ndugu zenu na maharimu wenu, na watu wanakuthamini na watu wanakupendeni.
Sana sana kwa maharimu wenu. Ndio, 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 ndio. Sasa leo labda hili litakupa tutoke nje na futuri tena.
Sema
Labda binti anasema kwamba labda mimi leo najiweka vizuri ili nijioneshe mitandaoni, nionekane katika Instagram na page yangu ambayo kuorodhesha mwili wangu, katika wakati ameharamishwa kufanya hivyo. Unampa nasaha gani kama akiwa ni binti yako wa Kiislamu? Kwa sababu binti yote wa Kiislamu ni banati wetu.
mimi nitasema kitu kimoja, alhamdulillah rabbil alamin, na hii fadhila kutoka Mwenyezi Mungu.
Tafadhali.
Mie ni bado kijana na kijana hapo sasa. Mie kwangu mie nikimwona mwanamke aliyevaa nguo ya heshima, huyu ni mzuri.
Allahu akbar.
Naam, 100% huyu ni mzuri, na huyu atakuwa ana future kwenye kila kitu utofanya.
Aha. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ama yule mwanamke unaojitoa kwenye Instagram, alafu uvizi wake akitoka kavaa hivi kavaa hivi, nguo zimemganda na hivi na hivi na hivi, hii kitu chenyewe ni time fupi, na huyu mtu aliyokutizama atakupenda kwa ile time fulani, lakini hutokuthamini.
Utazeeka, yatabadilika, utanenepa, yamebadilika, mapenzi yataisha.
Kila kitu kwani ni mwili tu. Kuna mambo mengi sana tumewapitia sie.
Kumfanya mzuri.
Najua kwamba mtu kumthamini kwa tabia, mitindo na akhlaq kuliko kitu kingine.
Bila shaka, bila na
Na Rasul alayhi salatu wassalam muvoletu akasema, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, mimi tumwa hapo ni akidishe na nitamimishe mitindo
bila shaka. Bila au tabia.
na tabia.
Naam.
Hajaletwa kusema Mungu kwamba ni mmoja. Kwa nini Saidina Adam alisema kuna Mungu watano?
Amna, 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 amna.
Na kwa nini nimemtaja Saidina Adam? Kwa sababu ilianza kutoka Saidina Adam.
Bila shaka.
Sasa hapo inakuja akhlaq, mitindo yako wewe ni kitu muhimu zaidi kuliko chochote kingine.
Sasa vipi mtu aweze kama ni mwanaume sasa, bila shaka riadha ni nyingi ambazo labda utaweza kuziorodhesha katika vipindi vingine vya kwako mwenyewe kama moja baada ya nyingine ambazo zitamhusu mwanamke na mwanaume, lakini pia kijana au mwanaume itapokuwa umri wake vile vile unamwambia nini?
Naam. Naam. Biidhnillah. Naam. Naam. Sikia. Kwa wanaume wana kidogo zaidi na kidini, kwa sababu wao ndio mafudhu wajitahidi. Akiwa kijana bado mdogo, baba ndo anamlisha, anamvisha, analipa kila kitu nyumbani, akimbia, acheze mpira, ende arudi. Lakini kisharudi nyumbani kuna mambo mengine vizuri ayafanye, kwa sababu haya hayatoshi.
Yeye kijana anaruka na nini, hiyo kuruka na kucheza mpira na watoto wengi wanacheza mpira, wengine hawachezi kweli, wengine wanaogelea, wengine wanakimbia tu, wanacheza tennis, wanacheza basket, wanacheza chochote. Yote haya inabidi wewe kutoka udogo, kama kuambia katika mkutano wetu uliopita kwamba babangu anasema mambo uliofanya wewe udogo yataonekana ushakuwa mtu mzima.
Ndio. Na Waswahili wakimwona mtu mzee, mtu mzima, lakini mwili wake umeshikamana, wanasema huyu alikula chumvi sana huyu.
Naam. Naam. Halakula chumvi.
Maana yake nini? Hakula sana sukari.
Naam, naam.
Vile vile inaonyesha alijipinda katika upande wa kuchunga mwili wake.
Sasa hapo muhimu na tazungumza na wazee na tazungumza na watoto ukiwa watatufahamu kwa vijana kwa Kiswahili au watoto hata wadogo watufahamu kwamba inabidi na wewe hivyo hivyo ujichunge na ufanye riadha ya mwili mzima.
Vijana. Naam.
Usishughulikie mimi nacheza mpira nitashughulikia miguu tu. Waone hao wachezaji wakubwa wakubwa siku hizi wale mwili wao juu umekaa sawa, kavu kaa chini.
Allahu akbar. Allah. Sana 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 sana.
Ni muhimu sana mwili wenyewe uwe balance. Usiwe na miguu mikubwa kwa sababu unacheza mpira na hapo juu ni ndogo, na isiwe opposite.
La
Wewe kwa sababu unabeba vyuma umejaa ma muscles kila upande juu, lakini miguu yako haina nini. Mwili wenyewe inabidi uwe na muscles.
dhaifu.
Na tunarudia kusema kimuja vya riadha gani hivyo hivyo, push up ni kitu kizuri, na kwa wanaume inabidi wajitahidi zaidi kwenye hii jambo wenyewe. Sasa mwili wa juu push up ni nzuri, mwili wa chini hivi hivi tunarudia squats.
Push up.
Na squat yenyewe kuna aina tofauti unaweza kufanya squat, na push up yenyewe aina tofauti, lakini wafanye ile kawaida ya standard ya push up na squats. Kukuwa mtu anataka kufanya step zaidi, kitu kubwa zaidi, inaweza sijui kwa vipi kuwasiliana na mie au kwa vote vingine, kwa sababu channel yenyewe. Na alafu tumezungumza na Sheikh hapo, ukasema labda inshallah Mwenyezi Mungu atupe khatwa, ikiwa tutapata chance ya kwa Istiqama tufanye program yoyote tuzungumzie haya, tutazungumzia kwa ajili.
Bila shaka, bila shaka.
Lakini kwa sasa hivi time yetu kwa fupi, hizi vitu ni basics. Lazima upractice mwili wa juu na push up katika vitu sana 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 nzuri. Ya pili squats, lakini wanaume tumesema anashuka squats only 90 degrees. Anashuka paa ikifika hadi ya 90 degree, alafu anapanda tena. Na akipanda tena asipande nyoka, alafu anashuka tena, anashuka tena pa uwezo wake.
Mpaka kusimama mwima.
Alafu kitu cha pili ni core area, na core area inakuja upande huu yote.
Katikati tumbo.
Unafanya practice za tumbo na unafanya practice ya kupanda juu
Kuinuka, miguu kuinua.
na unafanya ya mgongo hivyo hivyo. Ya mgongo unaweza ukalala, alafu unajinyanyua kidogo.
Ile kama nani? Naam, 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 naam.
Unanyanyua kidogo, umelalia tumbo, alafu unajinyosha hivi kidogo juu, unajinyosha juu, unajinyosha, inasaidia sana sana sana.
Umelalia tumbo. Nafikiri mtazamaji amekuwa na hamu sana labda kuona vipindi vyako inshallah taala, kwa sababu nako wanasema bilmithali yattadhihu almaqal.
Biidhnillah taala, biidhnillah.
Kwa mfano yote yanayozungumza yatakuwa ni mbele yake.
Itakuwa biidhnillah.
Naam.
Mwenyezi Mungu atupe khatwa insha Allah taala, na channel yetu kama usema na kwetu hapo nyumbani Istiqama, watupe nafasi ya kuweza kusaidia watu na kuwapa kitu insha Allah taala kwa
Mtazamaji.
mtazamaji insha Allah afaidike kimwili, kwa sababu ni amana, ni amana, ni amana, ni amana, ni amana.
Bila shaka, bila shaka. Ilmu ni amana. Naam, naam. Unajua akhi Ahmed, katika dakika moja ya mwisho iliyobakia katika kipindi chetu, labda tungeelekeza nasaha kwa kuwapa watu, labda ule tunazungumzia swala la morali, mtu labda asione kwamba yeye labda ana umri kadha au ni mwanamke au ni mwanaume au labda ameshazaa watoto watano au 10, basi maisha yake yameishia hapo. Labda unamwambia nini akhi Ahmed?
Neno muhimu sana naweza nikamwambia kila mtu kwamba umri ni namba.
Shukran akhi Ahmed, shukran.
Umri ni namba, umri ni namba.
Umri namba.
Na kitu muhimu kuliko kujilisha umri ni namba, mwili wako ni amana na mtaulizwa.
Allahu akbar.
Mwili ni amana na mtaulizwa umefanyia nini.
Allahu akbar.
Sasa hii kusema kwamba mie basi nishakuwa mtu mzima, mwanamke au mwanamke au mwanaume, mimi nishamizaa watoto fulani, basi tena hivi, basi hivi hivi hivi, umri na hivi na hivi.
Umri.
Wewe usifikirie mume, usifikirie kimke, mke usifikirie kimume, usifikirie nini watoto, usifikirie nini. Ufikiria kuna Mwenyezi Mungu utasimama mbele yake. Huyu mwili utasema umefanyia nini?
Mpendwa mtazamaji, kama ulivyomsikia ndugu yetu mpendwa Ahmed Al-Ghaithi akiwa amezungumzia katika kipindi kilichopita swala zima la chakula na umuhimu wa kuhifadhi chakula.
Katika mwili wa binadamu na kula kati kwa kati. Vile vile katika kipindi cha pili hiki alizungumzia swala zima la kuweka fiti mwili wako kupitia riadha. Tukiwa tunamshukuru na vile vile tukiwa bado tuna hamu ya kumsikiliza akhi wetu Ahmed katika vipindi ambavyo inshallah taala Channel Istiqama itapanga na wewe ili tuhakikishe kwamba unaendeleza jambo lako hili ili watu Waislamu vile vile wapate faida na wapate kuipa mili yao nguvu na kuhifadhi afya iliyokuwa bora. Jazakallah khair Ahmed.
Allah yajzik khair, asante sana na tutaonana tena biidhnillah taala.
Inshallah taala. Jazakallah khair. Wewe mpendwa mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi cha leo.
Barakallahu.
Hadi tutapokutana katika jukwaa lipya la Istiqama inshallah taala, tukwambia Allah akuhifadhi katika amani yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi peponi.
Hadi poponi.
Jazakallah khair.
Maneno mazuri ya hekima, mada zilo nzuri tena sana.
Tazikuta jukwani Istiqama.